Naam, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi endelee, mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo ulimwenguni. Nipo katika makao makuu ya wadhamini wetu ABC Emporio. Hawa ni wauzaji na wataalamu wa kuuza vigae, taa za aina mbalimbali na sanitary wares, sinki za aina mbalimbali, lakini pia wana bidhaa zenye ubora wa hali ya juu. Nikukaribishe tu kwamba ukihitaji bidhaa zako, taa, sinki za aina mbalimbali ama wash za kuogea, za kufanyia nini, nikwambie tu kwamba wanapatikana Morocco jijini Dar es Salaam. Wana matawi yao VETA Chang'ombe jijini Dar es Salaam, Posta mtaa wa India Kariakoo na matawi yanayopatikana Zanzibar. Hii ndio ofisi ya wadhamini wetu ABC Emporio. Matawi yao ni ABC Ceramics. Niko hapa kuzungumza na Dr. Mohamed. Leo tumepata ugeni mkubwa kwelikweli. Habari kaka?
Salama brother.
Kwema kabisa.
Kwema, naona uko na ofisi kubwa sana.
Ofisi ya Washua.
Ofisi imesheheni bidhaa za kishua kutoka nje ya nchi mpaka Dar es Salaam kabisa, beche.
Ndio. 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 Kwa bei nafuu. Bana, leo Simba tumekutana hapa. Kwanza umevaa uzi, umependeza, nikwambie hivyo.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu.
Ndio.
Tulikuwa kuna event moja Simba Tembo Card, event ambayo ya kuzindua kadi ya mashabiki wa Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simba Sports Club wamepata na benki ya CRDB kuelekea kwenye gurudumu la kimaendeleo.
Ndio. Ndio.
Tunasema ni win-win situation, ni mutual situation ambayo inawafanya waweze kila mmoja kufikia malengo ambayo wamejiwekea kiuchumi zaidi.
Ndio. Bana, katika mkutano huu ambao umetoka kuzungumzia, nataka leo tupite na mada moja tu kubwa. Ni tunakwenda kumzungumzia Che Malone Fondoh. Wakati jambo hili likiendelea, tumeona viongozi wa klabu ya Simba wakimzungumzia na kumleta mbele ya hadhara, wanachama na mashabiki waweze kumuona. Kwanza unalionaje hili kumuona Che Malone Fondoh kipande na nusu kweli kweli?
Che Fondoh Malone ni mchezaji bora wa ligi ya Cameroon, MVP, tunasema ni most valuable player wa ligi ya Cameroon, ligi kuu msimu mwaka 22-23. Wao ni raia wa Cameroon mwenye mwaka 24, ni mchezaji wa kikosi cha taifa ya timu ya Cameroon, ameshiriki michezo ya CHAN, umemuona akiwa captain chini ya kocha Rigobert Song. Wao ni mchezaji ambaye work rate yake ni nzuri, physical ability, body physics, lakini kwa footwork, namna ambavyo anaweza kufanya interception kwa mashindano ya CAF Champions League na shirikisho, ukiangalia ya CAF Champions League iliyopita alifanya interception 16 kwenye eneo lake la katikati, maana yake central back.
Ndio. Ndio.
Ni mchezaji ambaye anaweza kupandisha timu, kuzuia between the line, maana yake man to man marking, lakini pia kuna kufanya build up ni mzuri, lakini pia ni mzuri wa kufanya clearance katika aerial balls, kuclear mipira ambayo mipira ya juu ni mzuri sana. Ni mchezaji ambaye ni wa viwango kweli kweli vikubwa ambao Simba Sports Club walikuwa wanagombania na timu kama tatu kutoka Belgium na timu mbili kutoka ligi kuu ya nchini Ufaransa.
Ndio.
Kwa hiyo unaona jinsi gani ambao mchezaji huyu alikuwa mwenye thamani au mwenye quality hali ya juu ambako iliwapelekea mpaka vilabu vikubwa kutoka Belgium pamoja na Ufaransa kugombania saini yake, lakini kwa ushawishi na ukubwa wa Simba Sports Club ukaamua mchezaji mwenyewe akaamua kuopt kuja Simba Sports Club kwa sababu ya ofa kubwa ambayo Simba wameplace on table, lakini pia maslahi na marupurupu ambayo Simba imemhakikishia mchezaji, lakini pia kuangalia profile au statistics ya Simba ambayo kwa sasa ni timu bora barani Afrika namba 7.
Ndio. Ndio.
Hilo nalo limekuwa ni mojawapo ya jambo ambalo limemvutia Che Fondoh Malone ambaye kwa mara ya kwanza leo tumemwona kwenye viwanja vya Leaders pale akitambulishwa na mwenyekiti wa bodi Salim Try Again Buhene. Kwa mara ya kwanza ameonekana Tanzania kwenye jukwaa la uzinduzi wa kadi ya mashabiki ya Simba Sports Club. Tunazungumzia Che Fondoh Malone, mchezaji bora ambaye Simba tumemsaini.
Mnasema ni mchezaji bora ambaye Simba mmemsaini, na kupitia huo ubora wenyewe Che Fondoh Malone alipata wasaa mzuri wa kuzungumza maneno mawili matatu. Moja kati ya kitu ambacho nimekinoti kutoka kwake ya kwamba aliwaeleza mashabiki wa Simba kwamba najua mnategemea mengi kutoka kwangu na mimi nitajaribu kufanya makubwa kutoka kwangu. Hii kauli inamaanisha nini kuelekea mtanange ama msimu wa mwaka 2023-24?
Che Fondoh Malone leo kwa kauli yake nimemsikia, mimi nilikuwa niko chini ya stage pale, aliwaambia baada ya kupewa fursa na mwenyekiti wa bodi Salim Try Again Buhene kuzungumza na mashabiki na wanachama wa Simba, alisema na nukuu, "I know your expectation is very high,
Ndio. Ndio.
but I will try to my level best to make you happy, to make it happen.
Ndio. Ndio.
Yani anafahamu matarajio yetu sisi kwake ni makubwa sana.
Makubwa.
Atajitahidi kadri anavyoweza yaweze kutokea hayo matarajio ambayo sisi tunaona kutoka kwake.
Ndio. Ndio.
Ni kauli ya faraja, ni kauli kubwa sana ambayo kila mwana Simba amefarijika na tumeona ni mtu ambaye amekuja Simba anajua nini wana Simba wanataka.
Ndio.
Wow, tumemkaribisha, tunampenda, tutampa support, tutamshirikia sana, na ndio maana pale chini tumwimba Malone, Malone, Malone pale chini, kwa sababu ameturespect na amekuja.
Kumpa heshima yake.
Ni vizuri sana kuja mchezaji kwenye klabu anajua maono au malengo ya klabu ni yapi.
Ndio.
Inaonyesha ni mchezaji ambaye ameijua Simba before hajaja na amejua malengo ya Simba kabla hajafika, na sasa anaanza kuyaishi malengo ya Simba baada ya kufika.
Ndio. Bana, Che Fondoh Malone anakwenda kudabo na Henock Inonga Baka. Ahmed Ali, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano, amesema pengine unaweza ukawa ni ukuta mgumu kuwahi kutokea katika historia ya soka la Tanzania. Pengine ikitokea wamefungwa ni kujifunga kwa wao. Kulia kuna Kapombe, kushoto kuna Shabalala, kati kuna ukuta wa Berlin, kuna ukuta wa Jericho.
Huo ukuta ni hatari sana, ukuta wa Yeriko, ukuta ambao Henock Inonga Varane Baka alikuwa beki bora Kongo wa msimu uliopita na NBC Premier League ya msimu uliopita.
Ndio.
Msimu huu amemnyima tu, lakini alideserve.
Ndio.
Then unamuongeza mwingine mtu kama Che Fondoh Malone, MVP kwao, yupo Shabalala, Zimbwe Junior, yupo Show Me The Way, Show Me Kapombe. Wote hawa wameongeza pia mkataba kuendelea kusalia Simba mpaka 25, 2025.
Ndio.
Wow. Naona Simba ambayo kama ndo timu pekee ambayo msimu huu imeruhusu magoli machache, magoli 17 NBC Premier League, basi msimu ujao utakuwa ni zaidi ya hapo.
Ndio.
Kama ni msimu huu ndo timu ambayo imeongoza kwa kupata interception nyingi, basi msimu ujao utakuwa ni msimu wenye mafanikio makubwa sana kwenye eneo la defensive area, maana yake defensive mark zone kwenye back four.
Ndio.
Sioni Simba akipoteza goli.
Ndio.
Sioni Simba kama kutokana na nafasi ya mtu kufunga.
Ndio.
Nawarumia sana wapinzani wa Simba. Na Simba sikufichi, angalau tumekosa magoli machache, tumewashinda 5-0.
5-0.
Na kuna mechi inawezekana msimu ujao tukapata ushindi unbeaten. Hilo inawezekana kwa mechi 30. Believe me or not.
Mechi zote.
Mechi zote kwa ukuta ambao tumeongeza na tumeboresha. Together with that anaongezeka Duchu, Kameta, David Kameta, Homeboy anarejea nyumbani, anahudumu katika eneo la right back kwenye eneo la kulia ambako anacheza Shomari Kapombe.
Ndio. Homeboy. Ndio. Ndio.
As if maana yake tunataka tupate game after game rotation. Mechi ni nyingi, tuna mechi kama 60 hivi kujumlisha NBC Premier League mechi 30, FA Azam Sports Federation Cup, then nakuja CAF Champions League, then nakuja African Super League, then nakuja Mapinduzi CAF Cup.
Ndio. Ndio.
Tuna a lot of games ambazo tukiwa tuwape wachezaji muda wa kupumzika, game after game rotation, and that's why unaona wameopt kumchukua mtu kama Duchu Kameta kuja kuhudumia kwenye eneo la kulia. Unanielewa? Kwa hiyo ukuta ambao Simba tunao ni ukuta ambao ni very strong.
Nakuelewa. Ndio.
Itakuwa ni back four ya ajabu sana. Ya namuona Santos pale golini atakuwa hana nafasi ya kudaka kabisa kwa dakika 90, atakuwa ni mtu wa kukaa pale na kunywa maji na kujifuta tu jasho kwenye leso.
Ndio.
Hiyo ndo kazi ambayo atakuwa nao. Otherwise labda wabahatishe, lakini kiukweli ni ukuta mgumu sana ambao utahitaji watu ambao striking area, striking force ya upinzani ya opponent iwe ni hali ina weledi au skills ya hali ya juu sana kuweza kupita hii back four ambayo nimekupa. Ni ukuta wa Berlin plus ukuta wa Yeriko plus ukuta wa Kitanzania.
Ndio. Ndio.
Kazi ipo kubwa sana pale.
Tukizungumzia katika hicho ambacho umekizungumza, tumeona wachezaji wengi wamekuwa wakicheza nafasi nyingi uwanjani, na moja kati ya sifa ambayo nimesikia kwa The Wall of Jericho, tunamzungumzia Che Malone Fondoh, anaweza kucheza namba nyingi uwanjani, namba 6, namba 2, namba 4 na 5. Pengine hii ni faida kubwa kwa upande wa Simba sasa kuelekea utanuzi wa kikosi.
Ya, ni faida kubwa sana kwa sababu unaona anaweza kucheza kama Shingsit, maana yake anaweza akacheza kama kiungo wa chini defensive midfield, anaweza akacheza kama central back, anaweza akacheza kama wide, maana yake left back, lakini ni mchezaji ambaye ni more superb sana kwenye masuala ya kuintercept, kupoka mipira bila kelele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani ni mtu ambaye ni kama vile unavyomuona Henock Inonga Varane Baka anacheza tackles kwenye box, penalty box, lakini hakuna penalty.
Ndio. Anaondoka na mpira.
Lakini penalty hamna. Kwa hiyo ni mweledi, ni mchezaji ambaye ana skills ya hali ya juu, na kwa taifa ambalo ametoka ni taifa la mpira, na kabla hajaja Simba amekuwa blessed na wale wote ambao wamepita mikononi mwao.
Ndio.
Ikiwepo Samuel Eto'o pamoja na Rigobert Song, wote wamembless bwana mdogo, nenda, we know your talent, tunajua utafanya makubwa ukiwa na Simba Sports Club. Nenda kaoneshe Afrika na Simba, Afrika Mashariki kwa ujumla kwamba wewe umetoka taifa inayojua mpira, halibahatishi. Kwa hiyo we expect much from him, na yeye kwa kauli yake umesikia alichokisema, yuko tayari, amekuwa pressed, wamemwaga baraka zote anazo na amekuja kwenye ardhi ya Mama Samia kutuonesha kile ambacho wana Simba tunakitaka.
Bana, neno moja kwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kuelekea msimu mpya.
Mashabiki na wanachama wa Simba watakiwa waipende Simba yao kwanza, itoke kutoka, upendo kutoka moyoni, na wasibabaike na mitandao ya kumdhihaki bosi wetu Mohamed Dewji. Mohamed Dewji Mo ni mwana Simba mwenzetu, ni mwanachama mwenzetu wa Simba, ni mshabiki mwenzetu, ni mwekezaji wa kikosi cha Simba, ni rais wa heshima ya kikosi, anapaswa kuheshimiwa regardless hizo statement anazozitoa ni yeye kama yeye, lakini sisi binafsi kwa mchango ambao ametoa mpaka dakika hii ni mtu wa kupaswa kumheshimu na tunampenda na tunamhitaji naye kikosi chetu cha Simba. Tuwe nguvu moja, tuache makundi makundi, tuishikamana Simba yetu, na msimu ujao inshallah tutafanya makubwa zaidi ya haya. Hawa wanaopiga kelele saizi msimu ujao wanalia kwa kikosi hichi ambacho tunasajili, na kwa kauli ya mwenyekiti wa bodi alivyosema, msimu huu ni msimu wa kwetu, ubingwa unarudi Simba, vikombe vyote virudi Simba, na CAF Champions League ndio timu ya kwanza itakayochukua ubingwa katika CAF Champions League kuleta hapa Tanzania.
Bana, nikushukuru sana Dr. Mo.
Kila la heri ndugu yangu.
Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, kabla sijamaliza nikukumbushe tu kwamba klabu ya Simba imetoa statement ya kwamba siku ya Jumamosi itatoa ratiba rasmi ya Simba Day pamoja na utoaji wa jezi. Jezi zinazinduliwa lini? Simba Day ni lini? Jumamosi, tungojee, tuwe na subra. Mimi nimezungumza hapa na Dr. Mohamed Hamis. Nasimama nikuoneshe aina ya vitu ambavyo vinapatikana hapa ABC Emporio. Haya ni masinki ya kukaa chooni, lakini hapa ni masinki unaweza kufanya katika ukumbi wako ya kunawia, lakini pia sehemu mbalimbali, washroom pia.